Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuzungumza kwa uchache katika masala ya swala. Kama tulivyotizama masala ya tahara kuanzia masala ya udhu, masala ya janaba, masala ya ikhtisalati, na leo tunaanza katika masala ya swala, na hayo yote ni katika wajibatun, katika mambo ambayo tunatakiwa kushikamana nayo na ni katika mambo ambayo sheria inataka lazima tuyafahamu ala sabili alwujub, katika njia ya ulazima, na tunafahamu ni katika ilmu alhali ambazo tunatakiwa kila Muislamu apate kuweza kuzifahamu, yani afahamu tahara yake, afahamu swala yake, yani alhasil katika yale mambo anayekutana nayo Muislamu ala kulli hali, ay kwa kila siku. As-salatu lughatan ad-du'a bi khairin, swala kilugha ni dua ya khair, ni kila dua ya khair ni swala kilugha. Walakin shar'an aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muhtatamatun bitaslim, ni vitendo, kauli, vitendo ambavyo vinafunguliwa kwa takbiratul ihram na vinahitimishwa kwa assalam, yani bisalam. Lakini hii ni ghaliban, manake mara nyingine yawezekana ikapatikana swala ambayo haina aqwalu wala haina af'alu. Taib, lakini ghaliban ndiyo hivyo, na ndivyo tunavyoswali swala zilizo nyingi kama vile dhuhuri, al-asri, magharibi, al-isha, subhi. Hizi ni katika salatul maktuba, ni katika zile salatul maktuba, na kila swala ina wakati wake. Manake huwezi kuswali tu bila kujua wakati wa swala. Na tunafahamu kuna mtu mwingine anawezekana akawa na dhamira nzuri ya kuswali, lakini kwa kule kuwa na haya katika masala ya elimu, na pengine ni ujeuri wake tu, hataki kufahamu. Inafika mahala Muislamu anaenda kuswali, akikuta jamaa imeshaisha na yeye hana haja tena kuswali baada ya hapo, anarudi katika shughuli zake mbalimbali. Kwa hiyo swala ni kisheria muftatahatun bitakbir, yani takbiratul ihram, ambayo takbiratul ihram tutakuja kuitizama na yenyewe ina nguzo zake, yani ina sharti zake. Takbiratul ihram ile Allahu akbar, yani takbiratul ihram ndiyo ufunguo wa swala, na hitimisho la swala ni assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hilo ndo hitimisho la swala, lakini ghaliban. Wa min ghairi alghalib as-salatu al-akhras li'adami al-aqwali fiha was-salatu al-janaza wal-marid alladhi yajri arkanu as-salah ala qalbihi wal.